Brayo mi sijai muona na mtoto yote apart from siku moja alikujanga na niece wake, mtoto wa sistake.
Mtoto wa sistake. Mtoto wa sistake mgani?
At that time,
The only sister ako nayo ni Magi na Magi ni mdogo. Magi ana mtoto.
Utapeana hii story ama ni mimi ndo naongea?
Si mimi ndo nakwambiana sister mwingine.
Ninyamaze uambiane the story.
Ah, sema basi. Tusikie vile mmetukorogea uongo nyi wote.
Ndo nakwambia the only child Brayo ashai kuja na yeye, na huyo mtoto alikaa na sisi 2 days peke yake, and the next day nilikuja sikumpata, na Brayo aliniambia huyo ni mtoto wa sister yake.
Hana mtoto, sistake hana mtoto.
Sister yake alikuwa amefukuzangwa na bwana yake.
Hata ningejua tu ningeenda nikaio Saudi. Na
Ni nini?
Ona.
tunakuja hapa kukuwa na maisha 2
We.
Tulia bro.
days, 2 days. Hujashika simu yangu, ulikuwa unajua vizuri sana niko airport.
Na alikuwa anajua unakuja.
Na Lamu nilikwambia.
Mi hata sielewi huyo analia nini. Nini nini, babe?
Nalia nini wewe unajua vile umenimess.
What's happening?
Hiyo pesa yote una hivi, unaka hivi juu ya pesa zangu.
Mimi? Mimi nimeingililia Brayo na umenibo,
Na nilijua.
Mary.
umeniudhi sana.
Lamu nilikwambia.
Mary.
Nilikwambia mtu amenyamaza for how
Usinishike Brayo, usinishike.
Mary, I'm sorry.
many days?
Ah, niache, usiniongeleshe
I really feel your pain.
Aki bro.
Brayo.
Mary.
Brayo, one whole year of us.
Niko na tu message ya huyu mtu. Nataka kwanza kujua kwa nini ameninyamazia for hizo 2 days.
Yes, I know you've missed your kid.
Juu saizi anafai kukua. Nita niko nafikiria tutakuwa naye hapa akikuja na mtoi tumie.
So mlikuwa mshagree labda aende alete mtoto mkuja na
Si alikuwa ukuje. Hata nilikuwa nimeongea na bro Newton akikuja, at least najua wangemeet wote hapa ndo hata at least pia wanisaidie pia hizi vitu.
Okay. Hello wanangu nguvu wanangu badi watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya jinsi mtamu. By the way, mnavyoniangalia mimi najua mimi nilisema kabisa nitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh, fresh baridi. Ndio maana mimi naweza kufuatilia vitu kiundani. Unajua? Ya, najua wengi sana mtasema oh, Lamonike unapeleka mambo slow slow sana na mtoto tungekuwa tushajua yuko wapi. Lakini mimi nilisema kweli mimi nitafuata utaratibu pole pole ili niweze kujua vile mambo yalivyo because pia mi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila mtu amesmile na ametabasamu vilivyo na vile kila kitu kiko fresh barida. So hapa niko na Mary, kando na Mary niko na mama Mary, kando na mama Mary niko na Mia. Yes, sijui mbona mamake aliamua kumuita jina Mia, mbona asimuite 250. Anyway, so sasa hivi tuko serious, so sitaki niweke jokes sana sana, lakini pia haina shida jamani. So tuweze kuongea because mama amesema anahitaji kuona huyo mwanamke ambaye ana outshine mtoto wake. Nikasema mbona fresh tu. Na pia mimi nikaona ni vizuri because kuna vitu vingi sana ambavyo labda tutaweza kujua kiundani tukijua tukiwa hapa mimi, Mary na Mia na mamake pia. So Mary, inakuaje?
Niko poa.
Ya Mary, mambo mengi sana yame happen. Mama kwa kweli amekasirika na nini nini. Nimeongelesha mama, nashukuru sana because umenisikiza na umetulia. Because unajua pia mimi furaha yangu ni kuona mama umetulia, tuweze kusolve vitu kwa pole pole, tuweze kupata utaratibu ili mambo yawe sawa. Si ndio mama?
Ndio.
Ya, hiyo ni kitu ambacho mama kimenifurahisha. Najua kabisa una moyoni umeumia, unahisi kuwa yani hauko sawa.
Nimeumia sana. Nimeumia sana.
Yeah.
Manake hii maneno wamenipatia ni nzito kunishinda. Mi nilikuwa nimejua sasa niko sawa, kama mtoto wangu atarudi ako sawa, lakini nimepata maneno imezidi.
Mama, kwa kweli mimi nilikuambia singeweza kutaka kukuhusisha mambo kama haya, lakini ilibidi. Na nashukuru sana because mama ulisema haina tatizo kwa kuweka vitu kwa kamera, na hiyo ni kitu ambacho kwa kweli mimi nafurahikia sana because pia ni vigumu kwa kweli, ni ngumu, ni ngumu sana, lakini pia mama nashukuru. So umesema Mia kuna vitu ambavyo nafaa kumuuliza ili mjue kiundani, si ndio mama?
Nataka kumuuliza sana. Hii maneno wananipatia ni nzito kwangu, inaweza hata kunipa ugonjwa. Na mi sina pesa ya dawa saa hii. Pressure inaweza kunishika. Nataka kuuliza huyu msichana maswali. Huyu mwanaume mlikuwa mnaishi na yeye, nataka kujua pali mtoto yuko.
Mi aki, unajua nashinda nikisema kitu moja mara.
Mia, kabla hujaongea tafadhali. Mia najua kabisa sometimes unapenda sana kucomplicate vitu. Naomba tu uheshimu basi mama. Kama utaniheshimu mimi, naomba tu uheshimu mama na ujibu tu.
Nataka vitu viwili kwako msichana. Vitu viwili. Nataka kujua pali pesa iko na nataka kujua pali mtoto yuko.
Usicomplicate chochote tafadhali ninio Mia.
Si mambo na kucomplicate. Jujue maswali mnashinda mtoto. Okay, kama ni the same child mwenye tunaongelelea, mtoto tu mwenye mimi nishaiona, kusema tu kweli. Najua sikutaja hii the last time.
Na why? Because unajua ulisemaga hujaiona mtoto yoyote kabisa na hujaimuona Brayo na mtoto yoyote. Mbona?
Kwa sababu Brayo mi sijai muona na mtoto yote apart from siku moja alikujanga na niece wake, mtoto wa sistake.
Mtoto wa sistake. Mtoto wa sistake mgani?
At that time,
The only sister ako nayo ni Magi na Magi ni mdogo.
Magi ana mtoto.
Utapeana hii story ama ni mimi ndo naongea?
Si mimi ndo nakwambia ana sister mwingine.
Ninyamaze uambiane the story.
Ah, sema basi. Tusikie vile mmetukorogea uongo nyi wote.
Ndo nakwambia the only child Brayo ashai kuja na yeye, na huyo mtoto alikaa na sisi 2 days peke yake, and the next day nilikuja sikumpata. Na Brayo aliniambia huyo ni mtoto wa sister yake.
Hana mtoto, sister yake hana mtoto.
Sister yake alikuwa amefukuzangwa na bwana yake at that time. Nikamuuliza mbona sister yake ako wapi basi? Mama ya mtoto ako wapi? Kama basi mbona unakuja na mtoto?
Msichana, nataka kukuelezea jambo moja.
Mamake amefukuzwa.
Marriage si kitu ya kukimbilia na kuingia tu. Inatakana ujue mtu vizuri kabisa ndio uingie kwa hiyo nyumba. Uliingia kwa hii nyumba kama unajua Brayo kuna bibi mwingine?
Mi sikuwa najua kitu kama hiyo. Mi hata mambo ya mtoto na Brayo sikuwa najua. Mi nilikuwa najua it's only me and Brian to the world. Hivyo tu. So mi mambo hata ya mtoto ilini catch by surprise. Tena naona huyu msichana amekuja amebarge into my house. Hizi story zote mara pesa, mara nyumba yangu.
So, unaita nyumba ya wenyewe yako jamani.
Na hii kitu nitashinda nimerudia, hiyo nyumba ni yangu.
So,
It is my house.
my God. So Brayo,
Inatakikana ukiingia kwa marriage ujue ni nini ni wapi unaingia. Unajua wazazi wa Brayo?
Tulikuwa tunaenda kuwaona hii mwaka. Tulikuwa tumepanga 2 weeks.
You know, mom, kusema ukweli.
Hizo ni vitu inafaa ijulikane mbele, si saa hii. Saa hii umechelewa msichana. Hiyo nyumba iko na mwenyewe, na sasa vile wewe ulikaa ukikula hizo pesa, ulikaa ukikula pesa kwa hiyo nyumba,
Hiyo nyumba hamwezi niambie hivyo akima.
mimi nilikuwa namtumia pesa.
tunataka mtoto na tunataka pesa ile ulikuwa unakula.
So hiyo siku alikuja na huyo mtoto alimpeleka wapi?
Aki mi
Kama ulimwona huyo mtoto, huyo mtoto mlimpeleka wapi?
sishindi. First of all, kitu nashinda nikiwaambia, mwache kuni involve kwa mambo ya pesa Lamu.
So umekuwa na huyo mtu for a whole year.
Mimi pesa zenyu nimekula pesa zenyu saa ngapi?
Kwani ulikuwa una expect nini?
A whole year, yes, nimekuwa na yeye for a whole year. Na ninasema mam, mi nilikuwa nalipa rent 50, yeye analipa hiyo 50. And he was a manager at that time. Unapata di masaa zingine mimi ndo nalipa the whole rent.
Manager mgani?
Manager wa wapi?
Manager
Maneja wa wapi?
Kwa sababu kuna masaa.
mgani wewe alikuanga security guard? Mwenye hadi nilikuwa naongea naye mchana wote.
Hapana.
Ulikuwa unajua tulikuwa tunaongea naye mchana wote alafu jioni ndio hizi niongelesha.
Mchana kila mtu ako kazi. Ni sina masaa ya kufuata Brian the whole time.
Nwanda alikuwa anakubeba ujinga, alikuwa anakubeba ujinga. Just know that. Na huyu mtoto mimi mtaproduce mtoto wangu kule mmempeleka.
Kwa hivyo Mary, ile kitu inaendelea hapa, mi naona wewe ndio umekarangwa.
Nilikuwa
Wewe ndio umekarangwa.
Exactly mom, na ndo nakwambia mimi na regret.
story ya mtoto na Brayo first of all ameshinda akiwaambia pesa zenyu ako nazo, atakupatia pesa. Last
Okay,
Ziko wapi?
time sivyo ndo
nikuulize,
Wewe unajua
mliambiwa?
ushaziona hizo pesa?
kule hiyo pesa iko?
Mi sijaiona pesa zozote. Mi hata hizo story nimesikia na nyinyi sahi. Na huyo mtoto mwenye mnasema nilikuja after 2 days na juu Brayo nilianza kumuuliza mama yake ako wapi? Brayo ananiambia ati hapana, mama yake alienda kwanza kwa mam, but mtoto ni mimi niko naye nitampeleka in a few. Venye hii story nilianza pia mi kuona ai kweni mama yake hakuji mtoto. Nilikuja job nikapata hakuna mtoto huko. Na hivyo ndio hiyo story iliisha.
So kwa muulizia mtoto amepeleka wapi?
Mtoto asi aliniambia amepeleka mtoto kwa mamake.
Nikuulize, ashakuja na dadake, dadake unamjua?
Dadake mi sijai muona, lakini sasa ndo nakwambia tulikuwa tuende kuona wazazi nini next month.
Ako na sister mmoja alikudanganya na sister yake ni mdogo, anaitwa Magi.
Si ndio? Si kuna sister mmoja najua.
Na huyo mtoto hana mtoto, we ni
Anaitwa nani huyo mwenye unamjua?
Sister yake najua ako na sister anaitwa Magi na ni sister yake mkubwa na ako na mtoto, na ndio huyo mtoto wa mwenye alikuja, na hata mtoto sijui kama alikuwa 6 years ama 4 years ama 5
mdogo. Sister mkubwa ama mdogo?
Unaona msichana?
years ama 10 years.
Unaona
Huyu ni msichana
Mbona complicate vitu
msichana?
mdogo.
wewe?
Msichana, utaleta mtoto wangu, mjukuu wangu na pesa, sababu hiyo nyumba ni yako, ulikuwa unakaa.
Ati sister mkubwa.
Si umesema ni nyumba yako?
But mi mama kimi sina mtoto wenyu.
Utaleta mtoto na utaleta pesa.
Hizo uongo zenye mko nayo na Brayo, mimi nataka tu mtoto wangu.
Hiyo ni issue mnafaa mna solve.
That's it, that's it. Na wewe nakwambia, na nilikwambia huyu mtu amekukoroga na amekudanganya vitu mingi sana.
Wewe ndio umekorogwa Mary. Hauoni stupidity ile umefanya? Wewe ndio mpumbavu zaidi, hauna mtoto, hauna pesa. Yeah? Nyumba yako pia ndio hiyo imechukuliwa.
Unashangaje uniombe pia pesa zako?
Si ulisema uko na bwana? Ndio hiyo nyumba yako imechukuliwa. Umepoteza vitu ngapi? Tatu.
Nikafikiria amechange mama, alafu sasa unaona vitu zimehappen.
Lakini pia Mary, you could have told mom kuwa una mwanaume ambaye unaishi naye, lakini ulimdanganya tunaishi peke yako.
Hapana. Nilikuwa nifike hapo juu nakwambia, mimi nimekwambia Lamo mara mingi. Huyu mtu tukiishi naye tulikuwa sheki, tulikuwa tunashinda, anakuja ananipigia kelele, ananipiga. So mimi already nilikuwa na feel
Na mbona huku
Brayo hapana, hapo
skeptical.
niambia
unaekelea Brayo.
Alikuwa ananipiga na nilikuwa nimekonda.
Brayo haezi piga mtu. Brayo haezi chapana.
Oh my God.
Hiyo naweza mtetea.
Hiyo time itakufikia, itakufikia hata wewe.
Brayo haezi piga mtu. Brayo hata
Itakufikia. Brayo is a liar, he's a
cockroach kuua haezi.
Mary?
humanizer,
Unataka kusema
Eti Brian hawezi kuwa cockroach.
everything. Yeye ni humanizer.
haezi ua hata cockroach, wewe ndo ataweza piga? Hapana, hapo nayo
Alikuwa ananipiga.
Mary,
umemwekelea.
Mimi nilienda juu ya stress.
unaniangusha wewe.
Mami, nilienda juu ya stress.
Umeniangusha Mary. Ile vitu unaongea hapa hata haina maana sasa.
Mam, nilienda juu ya stress. Huyu mwanaume alikuwa ananitesa.
Mbona hukuniambia?
Na vile nilienda, mam, nilikuwa nikwambie. Juu nilikuwa najua tuko na mtoto na yeye.
Just imagine umeacha mom ameteseka na
Unaniwacha, Nahangaika, nateseka, mtoto pia umetupa, pesa umetupa.
Mom, lakini pole. Mom, nilikuwa nikwambie.
Ah ah.
Nilikuwa nikwambie ni vile hiyo time happen na sikukuwa na expect hiyo time happen.
Mary, hapana. Mary, ile kitu naona hapa, wewe utaproduce mtoto na utaleta pesa.
Actually,
Mimi sitakuwa nimekaa hapa nikihangaika na wewe uko huko ati unafanya kazi na hakuna pesa.
mama wangu ataniproducia mtoto wangu. Mimi nilikuwa najua mtoto wangu ako safe, mom. Mimi nilikuwa najua
Hapana, leta mtoto na ulete pesa.
Brian atanipea mtoto wangu kule amempeleka. Sasa hizi ni shida gani? Lamu, sasa mimi nafikiria tuna solve vitu na hivi zinaendelea kuwa worse.
So kumaanisha
So hata huyu alimuona. So unasikia hata aliona huo mtoto wangu.
Mi sijui kama ni mtoto wako niliona, na nitakwambia tena, mtoto niliona ni mtoto wa sister ya Brayo.
Alipeleka wapi mtoto? Ni wangu. Ni wangu. Hakuwa anataka ujue ako na wife.
Full stop.
Sasa nyinyi, ile kitu imebaki, tutaenda police station tuone vile tutasolve hii maneno.
Hakuwa anataka ujue ako na wife.
Wenye watalala ndani watalala ndani mpaka mlete mtoto.
Mi msini-involve kwa mambo zenyu, lakini
Lazima ukuwe involved.
Utaenda polisi sababu wewe pia ulikuwa kwa hiyo nyumba.
mkianza kusema mambo ya polisi, mi siko involved.
Ulishaji involve na bwana ya wenyewe.
Mi sikujua ni bwana ya mtu yeyote.
Ungefanya investigation zako, ungefanya investigation zako ujue vizuri wewe ni bwana ya wenyewe na ako na mtoto na mtu.
Acha nikwambie, investigations nilifanya na Brayo hajai show any signs of kucheat, kuongea na mtu, kutaja anyone, hata marafiki zake wenye mi najua, hakuna mtu anajua kuhusu bibi.
Kwa sababu ako smart enough kukudanganya.
Mimi sasa naingililia wapi kwa stori zenyu?
Kwa sababu wote ameisha wadanganya nyinyi wote,
Naingililia
Kwa hivyo hata wewe
msiseme.
wapi kwa
ulidanganywa na huyu Brayo.
Hata ulidanganywa.
Sasa nyinyi wote mlidanganywa. Nyinyi wote mlidanganywa na Brian. Sasa wewe uniletee mtoto na pesa na wewe ulete pesa utupee.
Ndio maana niliachana na huyu fala. Ndio maana nataka tu niwaambie kitu moja. From now henceforth siko in, nimekuachia Brian wako. By the way, kutoka
Umeniachia Brian after mtoto wangu
so hamjakuwa na yeye.
last time aniite mama Fua na nikamuuliza mbele
amepotea.
Ah, lakini si mlikuwa na yeye na mliendana na yeye, si mliendana na yeye?
yenyu akaninyamazia.
Mlienda na yeye ukasema ati kwanza ulikuwa unajionyesha vile hadi unamprotect hapo.
Eh?
Nilikuwa na protect until nikamuuliza yeye ni wanani and he kept quiet.
Si ulikuwa unamprotect, si ulikuwa umempenda.
But venye tulienda nilimuuliza tena and hapo ndo tulikosana. So mimi na Brayo wako nimekuachia Brian wako, pesa
Mimi simtaki.
Hauwezi wacha hivyo.
zenyu nimewaachia, mi
Mimi huwezi niachia, mimi
Hauwezi
sitaki stori zako
sitaki.
wacha hivyo.
na mam, mi siko
Mimi nataka tu mtoto wangu na pesa zangu.
Hauwezi wacha hivyo sababu maneno bado iko ya kusuluhisha.
Mimi hakuna Brian wote unaniachia. Wewe actually ndo nilikuachia Brian. Kile tu imebaki mkono yangu ni pesa na mtoto wangu. That's it. That's all I want. Na regret sana kuachia huyo nyangarika mtoto wangu na pesa zangu.
Mimi siko nini mnataka kuniingiza kwa mambo haiko?
Uko involved. Uko involved.
Sema tu unasikia wivu.
Pia ulikuwa part of kukula.
Nimekwambia Brayo nimekuachia.
Nasikia wivu ya nini?
Brayo nimekuachia mambo ya
Nasikia wivu ya nini?
Nakwambia
mtoto
Huyo mwanaume
madam,
wako.
namjua kama kitabu.
madam, madam, utarudisha maneno zako chini, mtoto mnapeana na pesa na bado we ni bibi ya Brayo.
Mama hapana, mi si bibi ya Brayo
Na tunaenda
Wewe ni bibi yake.
na mimi sijui mambo ya mtoto mama
kusuluhisha polisi. Sasa hii itakuwa maneno yetu.
Wewe ni bibi yake. Mimi nataka
So si
Mama kina pia
tu mtoto wangu na
Brian ni wako.
usinikasirishe. Juu
pesa zangu.
Brayo ni wako.
pia mi kuna venye unanikasirisha. Juu nitashinda nikiwaambia kitu moja.
Hata sasa hii umemtetea hawezi piga mtu.
Anakuambia ukweli. Anakuambia ukweli.
Mi sitaki kuwa disrespectful kwako mam, but mi aki mninyamazie.
Mseme vikule mmepeleka hizo vitu zote. Hatuwezi kukunyamazia.
Juu
Hatuwezi nyamaza na tunaumwa.
mnaumwa, lakini unajua mi siko involved.
Tunakunyamazia aje na wewe ndio umekuwa part of it.
Mi hata siwajui, mi hata sijali, siko involved in your problems.
Ungetaka kutujua ungetujua. Wewe unaingia mahali blindly.
Sitaki kuwajua, sitaki kuwajua
Utatupea
Unaenda tu kukaa tu kwa
hata.
pesa, utatupea mtoto, alafu wewe utembee polepole.
mwanaume na hata ujui. Mimi nataka kujua tu kule mmepeleka mtoto wangu na pesa zangu.
Mi siko involved na sijui pesa na sijui mambo ya mtoto wenyu.
Pesa zangu na mtoto wangu. That's it. That's all I want. Mimi nataka tu kule mmepeleka pesa zangu na mtoto wangu, mnataka saizi. Sitaki kujua kitu ingine. Na wewe ungeingia kwa relationship na bwana ya mtu, ungekuwa already umefanya investigation zako. Hii ni Nairobi. Huwezi tu kaa na mwanaume tu hata hujui kule ametoa pesa. Hata unaambiwa ni manager na hata hujaienda hata kwa ofisi yake.
Na saizi ndo ninaelewa kenye Brayo alikuwa anasema, huyu mtoto wako mam ako na mdomo nyingi, hataki
Madam,
Mdomo.
kusikiza. Na shina nikikwambia mara ngapi sina mtoto wako.
Mdomo, ungekuwa kwa position yangu, ungekuwa kwa position yangu
Labda unashinda nikiwaambia sina
Sasa
ungeelewa.
mtoto wa mtu
unajua wewe at first
Ungekuwa kwa position yangu
yeyote na sina pesa
ulikataa una mtu.
ungeelewa.
and you're still wasting my time.
Unajua the first thing you said,
Hii ni mara ngapi unaniita?
Unaona tunakuwestia time.
Nikikosa kuja mnaniambia mnanitishia na karao.
Kitakuramba utanikumbuka.
The next time niletee huyo karao.
Kitakuramba mama.
Kwani mnashinda hapa mkinisumbulia amani nini?
kuna sheria, kuna
Tutakuletea na mtaproduce
Unadhani
sheria
mtoto wangu na pesa
pia mimi sina
madam.
zangu.
mama yangu? Unadhani sina mama yangu nimlete
Kuna sheria.
Mimi sitaki kujua kama uko na mama yako
pia hapa?
Kuna sheria.
ama una. Mimi nataka tu mtoto wangu na pesa zangu.
Mama yako ungemuinvolve na Brayo huko, lakini hii ni maneno yetu.
Yes.
Ulikuwa kwa hiyo nyumba.
Mi maneno yenyu staki
Mtoto alikuwa kwenyu, kwako, ulimuona.
Unaenda wapi hivi vile mnataka kwenda?
na nisiitwe tena hapa. This is wasting my time.
Unajua tutakuita hata hakuna pali unaenda.
This is wasting my time. Na acha nikuambie, sina mtoto wako, sina pesa zako na sina kitu yoyote
Hakuna pali unaenda.
Mko na pesa zangu,
kufanya na wewe.
Hakuna pali
This is
mlikula pesa
unaenda.
bullshit.
zangu. Mlikula
mbona
Hakuna pali
pesa
behave hivyo?
unaenda. Wewe kuja hapa.
zangu. Huyu msichana anaenda wapi?
Ni nini wewe? Unarusha cameraman kwa nini?
Mwache kunirecord.
Of course you have to record it because hiyo tabia yako ni ya hiyo tabia yako ni mbaya sana.
Mwache kunirecord.
Sasa hii tumefanya sasa.
Ah.
Haukai kama mtu amejua vile tunaishi. Unakaa kama mtu mjinga.
Mna regret.
Eh?
Sikukuwa
Anakaa kama mtu mjinga.
Yes.
najua mama.
Eh.
Sikukuwa najua mama.
Unachukua mtoto pamoja na pesa unapeana. Sasa hata mimi kwangu haukanyagi.
Mom,
Kwangu haukanyagi, ukanyagi. Mimi siwezi kaa na mtu mjinga.
Mom, si
Hapana, hapana. Hiyo kazi yote nimekulea nayo kuanzia utoto wako mpaka sasa tena nianze kukubeba?
Mom,
Si bebi tena. Usinifuate kwangu. Mimi niko na kwangu hata kama ni kuota. Lakini wewe usikanyage kwangu.
Mom, hata wewe pia sasa
Hakuna mtu anazaa mtoto amsaidie. Na wewe hukunisaidia. Sasa wewe ni wa nini? Hauna faida kwangu. Hapana, sitaki kusikia sasa.
Mom, nilikuwa nikwambie.
Ukikuja kuja na pesa na mtoto tutaelewana. Kama si hivyo, uende kwa huyo Brayo.
We? Hebu cut your camera bro.